Na mkononi mwangu nipo na kitabu ambacho ni alama ya ndoto kutimia.
Yeah, kabisa.
Kinaitwa My Journey to Meet the President.
My journey to meet the president.
Mabibi na mabwana, tunamleta kwenu, si mwingine ni Georgina Magesa.
Imagine, ni nani huyu tupo naye leo studioni? Msharafu Georgina Magesa.
Karibu sana Georgina.
Ni mmoja na pekee Georgina
Asante.
Kwa hiyo Georgina ni mmoja tu.
Magesa. Mmoja na pekee.
Tumefurahi kuwa na wewe kwa siku ya leo.
Asante na mimi pia.
Umependeza sana. Huu msuko unaitwaje?
Rasta.
Rasta?
Alafu
Nimebana kama
Kilimanjaro.
ndio.
Hujambo na karibu.
Asante.
Okay.
Bwana Georgina Magesa huyu ni tunasemaje, ni mwanajopo mwandamizi eh?
Ndio.
Kwa sababu sio mgeni, sio kwa mara yake ya kwanza kufika. Na nakumbuka nimeamua kusema mkononi mwangu na kitabu gani kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza alifika nilifungua hivi hivi nikisema mkononi mwangu na kitabu fulani.
Ndio. Ndio. Yeah, Georgina in Zanzibar.
Georgina ilikuwa ni Georgina in Zanzibar, lakini leo ni kitabu cha My Journey to Meet the President.
To meet the president.
Huyu ndiye mtoto ambaye tunasema kwa hapa Tanzania aliyepata nafasi ya kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan, lakini ni mtoto pekee kwa hapa Tanzania aliyepata nafasi ya kukalia kiti ambacho anakalia rais, kile kiti chekundu kile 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 alipata nafasi ya kukikalia.
Yeah, kabisa.
Safari yake ilikuwaje? Anatusimulia hapa kwa siku ya leo. Kama unavyofahamu, sisi Hello Weekend tunapenda sana kuona watoto wetu wakitimiza ndoto zao, na tunatamani leo utakaotutumia hapo picha zao useme wao wanatamani kuja kuwa nani na kutimiza ndoto zipi.
Na muwaulize kabisa. Yaani pale unapotype, yaani umuulize wewe unataka kuwa nani?
Usimwandikie. Unajua kuna wazazi wao wanaota ndoto za watoto.
Akushangaze yani. Na wazazi huwa wanakataa.
Yeye aseme.
Wao wanakataa. Yaani ukimwambia labda mimi nataka kuwa labda fulani, anakataa kwa sababu hana rejea pale mtaani fulani anafanya kazi gani? Yaani hawana, lakini usijali, hawa watoto wa siku hizi wana ndoto zao.
Kabisa. Na
Tunaziheshimu, cha msingi ni kuzipalilia tu.
tumtendee haki kwa yule ambaye ameanza kuangalia Hello Weekend labda miezi 6 iliyopita, miezi 3, au mwingine kaanza leo, ni mgeni kabisa.
Yeah.
Tumtendee haki, tumkumbushe namna ambavyo kidogo tumkumbushe Georgina ni nani na ni nini ambacho kilitokea kwa ufupi.
Yeah, kabla.
Tutazame video hii.
Na kwa nini leo tupo na kitabu hiki?
Mimi naitwa Georgina Benedict Magesa. Napenda kuandika, kuimba, kucheza na kuchora pia. Kusoma ndo kabisa mimi napendaga. Saa mingine kila sehemu ninapoenda nauliza wana vitabu, wana vitabu, nasoma zangu.
Elezea ndoto yako.
Ndoto yangu ni kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan kwa macho, kwa sababu mimi sijawahi kumuona. Nawahi tu kumuona kwenye ma TV, kule nje kwenye maposters tu. Mimi natamani nimuone Rais Samia Suluhu Hassan kwa macho zangu, niongee naye, hapo ndo nitapofurahi.
Na wewe unatamani kuwa nani?
Rais wa ijayo.
Huyu ndio rais wajayo. Karibu Georgina Magesa, karibu uweze kutimiza ndoto yako leo ya kukutana na Mheshimiwa Rais. Karibu sana.
Tafadhali makofi mengi sana kwa Georgina Magesa, rais ajaye.
Ana umri wa miaka 8.
Makofi tafadhali. Amethubutu.
Georgina Magesa, Ivona amemtaja hapo akisema ana uthubutu. Hassan, umemwona mtoto na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na mtoto hodari huyu alianza kuonekana kwenye vipindi vyetu kupitia Watoto Shangwe katika chaneli ya UTV.
Naam.
Huko ndiko ndoto yake ilipotambulika na kufikisha hatua hiyo.
Yaani anakaa kwenye kiti cha Rais Georgina leo, sijui itakuwaje.
Yaani rais amefanya jambo kubwa sana.
Ivona na Barwan. Georgina yuko kwenye kiti cha
Naam,
Jambo kubwa na la kihistoria kwenye maisha ya binti huyu mwenye umri wa miaka 8 tu, Georgina Magesa, ambalo pengine litaishi kwenye maisha yake yote kichwani mwake, ikiwa ni jambo ambalo fursa hii ni adimu kabisa kabisa ya kupata fursa. Kwanza amefurahi kwa sababu alisema anafurahi, atafurahi sana akimwona kwa macho yake mwenyewe Mheshimiwa Rais, na hatimaye amepata hiyo fursa.
Azam TV, burudani kwa wote.
Nitie neno
Kuna kale ka feeling
kakukaa kwenye kiti chekundu,
sio tu kiti. Unajua kimsingi rais ndo raia nambari 1. Kwa hiyo kama Tanzania kuna viti milioni labda 10.
Kwa hiyo kile
Kiti namba 1, that chair.
ni muda wa Georgina kutueleza kwanza hisia ambazo alikuwa nazo ile siku. Kwanza kabla hata haujakutana na rais, mama anakuambia pale, tuambie ulivyopokea taarifa kwamba Georgina, nafasi imepatikana, ndoto yako inaweza ikatimia. Ilikuwaje?
Hapo mimi hapa utukufu wote nampa Mungu, maana yeye alinipa favor katika macho ya rais, na yeye alitaka nifanye kuandika ili pia anataka niandike pia na kutoa injili kwa watu ambao hawajui injili.
Tukumbushe sasa ilikuwaje siku hiyo, maandalizi ya hadi kuja huku.
Ilikuwa vizuri, tulipita sehemu mbalimbali, kama tulipita UDSM, University of Dar es Salaam, tukamwona Profesa Rukoza Mkandala.
Achana na hii kabla hatua hizi. Ile siku yenyewe, ile siku uliamka saa ngapi, ulivyojiandaa kuja kukutana na rais?
Ulikuwa unawaza nini? Ulikuwa unasema nini? Ulikuwa unafikiria nini? Yaani yeah.
Mimi nilikuwa na furaha nyingi sana. Nilivyoambiwa na mama kwamba nitakutana na rais, nilishtuka. Maana ilikuwa usiku ule kabla sijakutana na rais. Kwa hiyo nikawahi kulala, nikaamka alfajiri asubuhi, nikajiandaa kaa tunakuja huku. Ndio.
Ulivyoitwa pale mbele, wazo lako ilikuwa ni nini hasa la kwanza?
Mimi nilikuwa na kimoja tu kwamba nitaongea na rais tu hapo, nitampa vitabu vyangu, nitarudi kukaa.
Kuongea ni pakubwa, unataka kuongea naye nini?
Hapo sisemage ambacho natakaga kuongea na rais.
Au kujipanga?
Anasema asemi, amesema hapo sisemagi.
Nilijipanga.
Haya,
Kwa hiyo wewe usemaji, wewe kilikuwepo lakini ambacho ulikuwa umejipanga.
Ndio.
hapo ulipokaa kwenye kiti, kwa sababu ulivyokuwa unaenda si ulikuwa unajua kwamba hautokaa kwenye kiti.
Mimi najua tu nitaongea naye, nampa vitabu na narudi zangu kukaa kwenye siti yangu.
Ulipoketi kwenye kiti pale, kwa sababu kwenye video yani unaonekana kama ulikuwa unawaza nini na ndoto yako ya kuwa rais, kwa sababu pia si uliwahi kutuambia, umetuambia hapo na ndoto ya kuwa rais. Ulikuwa unawaza nini? Ulikuwa unaona nini? Yaani ulikuwa unajisikiaje? Utuambie Georgina.
Nilikuwa najisikia vizuri na namshukuru Mungu kwa tukio hilo lililotokea, maana Mungu ndo anatakiwa apewe utukufu na astahili milele.
Amina sana.
Sawa sawa sawa. Na wewe hapo ulipo nyumbani leo tumesema tunachoangalia ni namna watoto ambavyo wanaweza kutimiza ndoto zao. Tutumie ujumbe, tutumie picha ya mwanao ambapo anaangalia hapo Hello Weekend, useme na yeye anatamani kutimiza ndoto gani. Lakini tutumie ujumbe kutuonyesha namna gani ambavyo wewe unaona jamii na nafasi ya watoto katika kutimiza ndoto zao. Tunacho kitabu cha My Journey to Meet the President ambacho tunatamani kukiangalia leo, alichokuja nacho Georgina. Tulikuwa na kitabu hapa cha Georgina ni Zanzibar, lakini anatuambia alikuwa na Georgina na mazingira, kitabu chako kile itabidi uje nacho tena siku nyingine, lakini leo tuangalie My Journey to Meet the President.
The president.
Ni kweli Georgina, wewe ni mwandishi, hatukatai, lakini wazo huwa linatokana na vitu tofauti tofauti. Wazo la kuandika kitabu hiki cha safari yangu ya kukutana na rais lilianzia wapi?
Nilianzia kwamba mimi ni mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu viwili, Georgina in Zanzibar, Georgina na Mazingira, kabla sijaandika hiki hapo. Kwa hiyo nikajiambia kwa nini nibaki na hivi vitabu viwili tu?
Nikafikiria, nikafikiria nitakiandika ni kitabu kingine ambacho kinahusu nini. Sasa alafu nilivyokuja kukutana na rais, nikasema yani kichwani kwangu ilikuwa pap, wazo ushafika kitabu cha tatu.
Ile siku lilikuja muda gani ambapo ulimkumbatia?
Ndio.
Muda gani?
Sijaelewa swali.
Yaani ni muda gani yani ulivyokuja lile wazo? Muda ule umefika pale kumpa vitabu vyako au muda ule umemkumbatia, muda ule ulikuwa umekaa kwenye kiti? Lilikuja wazo muda gani?
Baada za hizo zote kabisa.
Ah, baada ya ile siku.
Nilivyofika nyumbani nikafikiria hivi, kitabu kikakuwa kizuri sana, kitawaelimisha watoto kuhusu leadership na kwamba wataweza kujua kwamba ndoto zao wakikazana na ndoto zao watakuwa kama watu wakubwa.
Ehe.
Kama mtu anataka kuwa footballer au politician au rais wa country nyingine, au anataka kuwa deputy principal of a school, au labda anataka kuwa headmistress wa shule fulani hivi, kama anataka kuwa an athlete.
Mkimbiaji, mwanambio.
Yaani kama wengine wanakimbia, wanaruka kama ile navyosema athlete. Wengine wanapenda kucheza tennis, basketball. Kwa hiyo wakikazania na ndoto zao wataweza kufika mbali. Lakini ni pia ni wazazi wanatakiwa wasikilize ndoto za watoto zao. Maana kuna wazazi wengine ambao wanapenda watoto wao kwa kitu kingine.
Na watoto ili utuambie pia Georgina, wewe sasa hivi uko darasa la ngapi?
La 5.
La 5. Una miaka mingapi?
9.
9. Kwa hiyo hilo linatosha kuambia kwamba watoto kwamba pia ndoto zinaweza zikatimia katika umri mdogo. Wasiache kuota na kuwa na maono, vision ya ndoto zao.
Ndio.
Ndio. Na wakati unaandika kitabu, kuna mtu ulikuwa unamshirikisha kipi uandike ama ulikuwa unaandika mwenyewe?
Nilikuwa naandika mwenyewe.
Ah, ulikuwa unaandika mwenyewe.
Na type yake.
Okay.
Nilivyomaliza tukampelekea editor, akaiedit kidogo, tukaenda kwa printer. Akatuprintia, tulipata first copy, tukaiangalia, tukaipenda.
Ah, okay.
Maana hiki kitabu ndo kimoja ambacho kina lugha mbili, ambacho ni Kiingereza na Kiswahili.
Na wewe uliandika
Ah, kwa hiyo watoto wote wanaweza kusoma.
Ndio.
original yale wewe ulichokiandika?
Kiingereza.
Ah, wewe uliandika cha Kiingereza kikatafsiriwa.
Ndio.
Ah, okay, sawa.
Ehe, baada ya kukutana na rais, ndoto yako ya kuja kuwa rais wa Tanzania imebaki pale pale au unaona kama mwelekeo unaweza kubadilika kwa sasa?
Imebaki pale pale.
Nimebaki pale.
Haujiona kama ni kazi ngumu? Si uliona siku ile alivyokuwa na watu wengi, alivyokuwa analindwa?
Mimi ndio, kama kabla sijaendelea nahitaji kusema kitu kidogo. Kama kuwa mheshimiwa, kama leader hivi, mi sina shida, maana mi ni kiongozi wa mazingira shuleni.
Aha.
Kwa sio kazi ngumu hivyo. Labda wengine wanaweza kuona ni kazi ngumu sana, lakini mi kwangu, mi namtumaini Mungu sana. Kwa mi najua Mungu atanilinda. Kwa hiyo kazi haitakuwa ngumu nikiwa na Yesu. Nikiwa na Mungu, hiyo kazi itakuwa rahisi sana.
Kwa sasa hivi kazi yako ya kuwa kiongozi wa mazingira wala haikusumbui.
Wow, amina sana.
Hainisumbui.
Asante. Umeandika kurasa za kutosha kwenye hiki kitabu. Na kuna picha hapa. Kuna watu nimewaona hapa kama nawafahamu Georgina.
Jamani, kitabu inabidi kinunuliwe.
Mbona kama nawafahamu hawa watu?
Ni exclusive, ni exclusive.
Tuambie, sehemu yako pendwa au maneno pendwa ambayo yapo kwenye hiki kitabu unaweza kutusomea?
Ndio.
Karibu.
Kinatoka sura ya 3, ndoto yangu kubwa. Nitaanza kusoma kama nitasoma Kiswahili, wewe utasoma Kiingereza kama utaweza.
Subutu. Mimi nisome Kiingereza nikitoe wapi mimi? Haya, twende kazi.
Aya, naweza kuanza. Akanikumbatia, akatabasamu, ni mzuri sana. Mwili wangu ulisisimka. Alizungumza nami na Nikampa na
Georgina.
Subiri, Georgina, naomba wewe unasoma cha Kiingereza, mimi nisome kwa Kiswahili.
Si tusome cha Kiswahili.
Cha Kiswahili najitolea hicho nitasoma.
Cha Kiswahili tutajitolea.
Ehe, ukurasa wa ngapi?
Ukurasa wa 3.
Okay.
Ukurasa wa 3 umesema.
Ukurasa wa 3.
Aha, nione msisimko, msisimko.
Yaani hapo tunakuonjesha. Ila hakikisha mwanao huko nyumbani anapata nakala ya hivi vitabu.
Sio watatu Georgina.
Yeah. My
Sio, watatu ni huu. Utakuwa ni wangapi?
sura, eti sura. Kurasa.
Ukurasa akanikumbatia.
Samahani.
Ah, nimepapata.
Aya.
Haya.
The president welcomed me on stage. She hugged me. She smiled. She was very pretty. I had goosebumps. She spoke to me kindly and I gave her copies of my books. I told her the book is about Zanzibar. The book wait.
Ni hapo Zanzibar nisome au umalize yote?
Ngoja nimalize hii paragraph, utakuja kusoma
Haya, sawa.
sura 9.
Tuendelee.
I told her the book about Zanzibar is special for her because she comes from Zanzibar.
Wow, nimeipenda hiyo.
Unaweza kuendelea kusoma kuanzia sura ya 10.
Haya. Ehe, kwa hiyo anasema akanikumbatia akatabasamu. Ni mzuri sana. Mwili wangu ulisisimka. Alizungumza nami na nikampa nakala ya vitabu vyangu, nikamwambia kitabu kinachohusu Zanzibar ni maalum kwa ajili yake kwa sababu anatokea Zanzibar.
Anatoka Zanzibar.
Wow. Kwa hiyo mengi ambayo tutayapata kwenye hiki kitabu, na tulikujuza kwamba na wewe uliyepo hapo nyumbani unaweza ukawa na mwanao ukampiga picha na kutuambia ana ndoto za kuja kuwa nani. Kwa hiyo hapa mwelekezi wetu anatuambia picha zenu ambao mmetuma zipo tayari. Georgina, kuna watoto ambapo nyumbani sasa hivi wanakuangalia nao wana ndoto. Upo tayari tuzisome ndoto zao na tuwaone? Ehe, haya sawa. Tutapata nafasi hapa ya kuwaona, lakini pia kuna wale ambao atutajie.
Tutaangalia, lakini pia atutajie wapi tunapata kitabu tukiwa tunasubiri.
Ehe, tutajie kabla tujakutana. Jeffrey anatuambia yupo na watu ambao wametimiza ndoto zao.
Wametimiza ndoto zao.
Yaani leo ni siku ya ndoto muda huu.
Leo ni kutimiza ndoto.
Ehe, Georgina tutajie kabla tujaona waliotimiza ndoto zao wengine.
Vitabu vyangu viko Elite Bookstore, Novo Idea, Reading Room. Pia kama unataka naweza kuwatajia namba ambayo unaweza kupata 0747
Okay, tutajie namba 0747
4 7
133
1 3 3
133
833.
8 3 3.
833. Aya, tutajie mara ya mwisho.
Rudia.
07
07
47
0747
13
13 3
3 83.
83.
Azam TV, burudani kwa wote.